Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Ni kweli kwamba Simba dhidi ya Azam watacheza ngao ya jamii ama ngao ya hisani kama ambavyo imekuwa maarufu na kufahamika kote, lakini kubwa zaidi ambalo limeonekana ni mipango imeanza kubadilika taratibu. Mchezo huu unachezwa Agosti 17 ambako ni miongoni mwa michezo ambayo itakuwa ukiamua maandalizi pia ya timu zote hizi mbili, Azam ikishiriki kombe la shirikisho, Simba ikishiriki kombe la klabu bingwa barani Afrika. Lakini kubwa zaidi pia tukishuhudia mchezo mzuri sana kuweza kuona namna gani timu zote hizi zimeweza kujiandaa kunako zinatupa picha kuhusiana na ligi kuu ya mabingwa barani Afrika, lakini pia ligi kuu Tanzania bara, maandalizi yao, usajili wao na mengine mbalimbali. Shirikisho la soka Tanzania TFF limetaja sababu kubwa iliyofanya kurejesha mchezo huo wa ngao ya jamii kati ya Simba na Azam uwanja wa Taifa ni za kiufundi sana na hakuna yeyote wa kuzipinga, kwani awali walikuwa wameweza kuweka mambo sawa awali. Mchezo huo maalum kwa ajili ya ufunguzi wa ligi kuu bara unatarajiwa kuanza kati ya Agosti 23, ulipangwa uchezo uwanja wa Samora Iringa, na sasa taarifa imetolewa kwamba mchezo utachezwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kwa Mkapa, lakini pia kuweza kushuhudiwa na maelfu ya Watanzania. Tofauti na ungechezwa Samora, huenda tungeshuhudia idadi ndogo ya mashabiki. Lakini Wilfred Kidao, katibu mkuu wa TFF, amesema kuwa sababu kubwa ambazo zimefanya kubadilishwa kwa uwanja ni za kiufundi, hivyo hawakuwa na namna nyingine ya kufanya zaidi ya kufanya hivyo walivyofanya, kwani tayari uwanja wa Taifa ni sahihi kuchezwa ngao ya jamii, kwani hata hivyo pia ni mchezo wa ufunguzi ambao unasababisha ligi kuu Tanzania bara kuweza kufunguliwa. Utafunguliwa ama utachezwa Agosti 17. Simba ikumbuke kwamba ametoa kombe ama ngao ya hisani ama ngao ya jamii mara mbili mfululizo, huku akijiandaa na kujigamba kwamba atafanya vizuri na amejipanga kufanya vizuri kuweza kuitoa ngao hiyo ya jamii mara ya tatu mfululizo kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Tutashuhudia mchezo huo wa ngao ya jamii, mchezo unaotarajiwa kuwa wavuta ni kuvute, lakini pia wa moto zaidi, huku timu zote mbili zikiwa tayari zimeshapasha misuli kunako michezo mbalimbali. Azam akipasha misuli kunako mchezo wa kombe la shirikisho akichapa goli 1-0, Simba akipasha misuli kunako kombe la klabu bingwa barani Afrika akitoa suluhu ya kutokufungana 0-0 dhidi ya UD Songo kule Msumbiji, ambao anatarajiwa kurejea nao katika uwanja huo huo wa Taifa jijini Dar es Salaam. Utakuwa ni mchezo wa unaovutia sana, utakuwa ni Jumamosi Agosti 17. Karibu Taifa tuweze kushuhudia mchezo wa ngao ya jamii. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu tena wakati mwingine baada hapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu, pale ambako taarifa zitakuwa zinachukua nafasi na kukuletea updates zote mbalimbali kuhusiana na mchezo huu wa ngao ya jamii, kuhusiana na kinachoendelea, kama kutabadilishwa ratiba ama kingine kinachoendelea, lakini pia nitakuletea vikosi vyote viwili, Azam pamoja na Simba, pale mchezo utakapokaribia moja kwa moja. Una nafasi pia kutaraji ama kuweza kuweka matarajio yako ya mchezo huo. Unadhani nani atashinda kunako mchezo huo na kutoa kombe la ngao ya jamii kuelekea kunako Agosti 17 kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam? Nitakuwa pale kukuletea updates zote mbalimbali kutokea Taifa jijini Dar es Salaam kupitia hapa Dream Online TV. Wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai wa Mwenyezi Mungu.